Anko Jina, hii ni Simamia TV, kipindi ni mjadala na timu nzima tuko hapa katikati Miss Minza, mwisho kule Mwafrika. Siku ya leo nataka tukajadili ni swala la kiimani, japokuwa hatugusi imani za watu, lakini tunajaribu kuangalia pia kuwe na mipaka kwenye imani, kwa sababu kuna watu wanapata madhara makubwa sana kwa sababu ya imani. Leo nataka tujadili kwa pamoja. Kuna baadhi ya watu, sijui nisemee jinsia zote au nisemee jinsia moja, lakini nadhani hili lipo kwa jinsia zote, kwa sababu swala la imani huwa halina jinsia, yaani mtu yeyote ana uwezo wa kuamini. Kuna baadhi ya watu unakuta ni kama familia, tuseme familia, unakuta aidha familia nzima au mmoja kati ya familia, baba au mama, anabebwa na imani fulani. Mfano unakuta mtu wamekubaliana na mwenza wake, alafu mwisho wa siku watafute pesa, iwe ni mmoja anatafuta au wote kwa pamoja, lakini wanatunza. Tuseme labda baba akitafuta anampa mama aweke, ili baadaye waweze kufanya malengo, mfano kama kununua kiwanja, kujenga au kununua usafiri au kufungua biashara. Halafu inafika mwisho wa siku mama anaomba ile pesa kwa ajili ya kwenda kufanya malipo ya kufanya kile ambacho walikubaliana. Halafu baba anajibiwa kwamba pesa nilimpa nabii wangu, nilimpa prophet wangu, nilimpa apostle wangu. Siku hizi si ndio majina kama haya, apostle, nabii au mchungaji wake. Tukianza na Mwafrika, kwa upande wako wewe, imani za namna hii unaweza kuzizungumziaje, lakini pia zinaathiri vipi jamii yetu?
Naam. Mm. Asante Angojie, mada nzuri nzuri sana. Na nikianza moja kwa moja kwenye suala la imani, mi mara nyingi huwa nasemaga ni bora mtu akakuloge kwa babu, akakupigie nyanga kuliko kukuloga kiimani, hasa za dini. Yaani kuliko kukuaminisha.
Kwa ni bora akakufungia kwenye chupa.
Ni bora akakufungie,
Nasikia kule kwa mababu kwamba unafungiwa kwenye chupa.
basi ni bora hivyo kuliko, kwa sababu kuna imani ni kitu kizuri, lakini kuna watu au baadhi ya watumishi ambao hawana nia njema na imani na watu wengine wanatumia zile imani kuwapokonya watu vitu walivyonavyo. Yaani kuna siku hizi kuna utapeli kupitia njia za imani.
Utapeli wa imani.
Utapeli wa imani na
Kwa mtu kwa sura ya mbele anaonekana anafanya kazi ya Mungu, lakini ni mpiga dili, anapiga dili.
ni ya Mungu, lakini ana malengo yake na hao wapo, yaani wapo. Kwa hiyo issue ya unakuta familia mama na baba wamepanga mipangilio yao vizuri, lakini kinajitokeza kitu ndani yake kwamba kule kwa mtumishi wake, kiongozi wake wa imani fulani amemwambia hivyo ajiteketeze labda.
Sadaka ya kujiteketeza, ya kujimaliza.
Kwa hiyo kujimaliza, anaenda kuangalia kile kitu ambacho alichokuwa nacho kule ndani ambacho wao wanapanga wanahitajika wakafanye kununua kiwanja na ndiye anachukua anapeleka kule. Hii ni tatizo, yani ni tatizo ambalo sio zuri.
Na mbaya zaidi mwenza wake anakuja kujua siku ambayo ndo anahitaji ile pesa akafanya lile jambo, na kama ni watu ameshawapanga kwamba bwana, hela ipo uhakika, naleta.
Hapo pia ni kuharibu kwanza ndoa, kwa sababu huyu mtumishi anayekubali kupokea hii hela bila, yani ya mtu mmoja. Mimi mfano, mimi leo hii nipo kwenye ndoa na mwenzangu, au mfano hata watu kwenye mahusiano hawajafunga ndoa moja kwa moja, lakini wanaishi pamoja tayari, wana malengo. Sasa mimi siwezi kimfano leo nataka nichukue niuze labda nyumba, nimefanya maamuzi mimi peke yangu, alafu wewe ukanikubalia, unayonunua ni shida. So ni hivyo hivyo, leo hii nichukue gari au pikipiki niipeleke kwa mtumishi wangu kwamba mimi najiteketeza kwa hii bila kuhusisha familia.
Familia.
Unaweza kuwa na watoto na mke.
Sasa inategemea na mchungaji ana kama anaifahamu familia. Kuna wachungaji hawafahamu. Leo hii tufanye mfano tu kwenye hii mikutano, ni mfano lakini mfano kwa Prophet Mwamposa.
Sawa.
Leo hii mtu umeenda kule au kwa Suguye tuseme, Umeenda, umetoka zako hapa, umeenda kule. Sasa ni ngumu Prophet Mwamposa au tuseme asubuhi au hawa maprofeti wakubwa hawa manabii wetu hawa kujua kwamba wewe umeoa. Kwa sababu hata ukienda hivi atajuaje kama wewe umeoa? Kwamba hii niache hii, kwamba umeenda kutoa sadaka kwa mfano. Kama hiyo tunayosema ameenda mwanamke amejichukulia maamuzi kwamba mwanaume alikuwa anatafuta kitu anakiwekeza ili ana lengo kwamba na hata mwanamke anaweza akawa anajua kabisa kwamba mke wangu tunaweka hii ili baadaye tujenge hapa, si unajua tumepanga.
Sasa hapo
Anaelewa.
Lakini mwanamke akajichukulia hizi imani.
Ni issue ya imani.
Kwa hiyo mwanamke anaamini kwamba mimi nikimshirikisha mwanaume wangu hatokubali, ngoja mimi nifanye, tutafanikiwa tu, si unajua.
Hatokubali. Na tumeambiwa ukitoa unabarikiwa.
Na
Matokeo sasa, yaani hapo kwenye tunachokiangalia sio mtu kafanya, matokeo ya mtu anayefanya hicho kitu.
ndio tunachoenda, ndio tunapoenda
Ndoa zinavunjika.
matokeo yanayokuja kutokea hapo baada ya mwanamke kwanza ni kujichukulia maamuzi. Kwa sababu
Kujiamulia mambo.
Kujiamulia.
kujiamulia mambo, kwa sababu kama mwanaume alikushirikisha mke wangu tutunze hii baadaye tukakubaliana kwamba hii ni pesa, lakini sisi wanawake bwana, unajua sisi kuna muda tunajichukulia maamuzi.
Na mlikubaliana kabisa kwamba hii ni pesa kwa ajili
Kwa hiyo akaona hiyo mwanaume nikimshirikisha kwamba tukafanya hivi ili tusaidiwe kitu fulani, au yeye mwanamke ana imani hizi, anaamini kabisa kwamba nikitoa hiki kidogo zitakuja nyingi zaidi, kumbe ndo unaharibu.
tubarikiwe.
Unaona matokeo yake ndio hivyo, kuna kuvunjika kabisa kwa mji, mna tofautiana, mwanaume anachukia, anaona mwanamke hana future.
Au wanaweza wasiaminiane pia, kwa sababu ndoa inaweza kuna kuvunjika au isivunjike wakaishi, ila wasiaminiane tu kabisa.
Lakini Bisimiza mimi bado nina swali. Umetolea mfano wa watumishi ambao labda wanakuwa wanafanya huko kwenye mikutano, si kwenye nini, mtu ametoka Kagera anaenda huko Dar es Salaam. Tuachane na hiyo. Lakini kuna watu kabisa, yaani hilo kanisa linakuwa labda lipo huku huku. Sawa sawa.
Au tawi.
Tuachane na tawi.
Kanisa.
Yaani sisi tuangalie yani hiyo huduma inapofanyikia. Sawa? Huduma ilipo, yule mtu anaijua kabisa familia ya fulani. Kwanza inawezekana mume wake hanikubali wala hataki, hapendi familia yake ije kwangu. Anamwambia kabisa, ehe, wewe vipi nyumbani una nini? Profeti, mtume, nyumbani sisi tuna 1 2 3. Kingine na hiki, hamna kingine na hiki, basi kalete. Na anamjua kabisa mume wake, na anajua familia yake, na anajua hali ya uchumi ya ile familia, wanaishi chumba kimoja cha kupanga, ana watoto wakubwa. Basi usiku nyumba inakuwa ukumbi, mchana inakuwa ukumbi, usiku inakuwa pazia, inakuwa inakatwa na vyumba.
Sasa hapo, yani hapo mimi bado niko pale pale. Kwa sababu gani? Anko Jina Mwafrika. Unajua kwenye imani, msemo wa Mwafrika hapa imani. Yaani kitu ambacho kinatuharibia sisi ni ile imani. Yaani naamini kwamba nikifanya hiki nitafanyiwa hivi.
Tabarikiwa.
Kwa hiyo hata wao hata hao wao wanatuteka kwa hicho kitu.
Alafu nasomewa mistari.
Na yes.
Unajua mtu ana mchungaji ukishaamini kitu chochote, tuachane na wachungaji. Ukishaamini kitu chochote, tuanzie tu kwanza wewe hapo unamwamini mke wako. Nikimpa hili tendo atalitunza, tayari hiyo ni imani.
Umemwamini.
Umeamini, uaminifu.
Na Miss yes.
Umeweka kabisa uaminifu wewe. Kwa hiyo yani hata mwanamke anapofanyiwa hivyo anaamini kabisa mchungaji ameniambia nikalete mbuzi. Imani. Anaamini kabisa.
Yaani imani ni kitu cha
Yaani anamwamini huyu anamwamini kama tunavyoenda hospitali. Kwamba mimi nimeenda hospitali kuna niliki kidonda.
Wengi wanapona kwa imani.
Unamwamini huyo yule umekabidhiwa huyo hapa daktari, unaamini huyu kaka atanitibu kweli, huyu dada atanitibu. Kuna ile kitu ya kuamini. Kwa hiyo unakuja akili inakuja kurudi baadaye tayari ushadhulumiwa.
Yes, na
Sasa haya mambo yapo kwenye jamii. Nianze na Mwafrika na ndo tunamaliza kipindi hivyo.
na
Haya mambo yapo kwenye jamii na yapo sana na yameleta madhara na hata baadhi ya familia kuvunjika. Nini kifanyike ili pengine kupunguza hili au kulimaliza kabisa?
Mimi sio mtaalamu wa Bible ama Biblia, ila kuna wale ambao walishaambiwa kwamba wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa.
Sasa hawa wapo nje. Kwa hiyo watu wanahitajika kujua neno, au unajua sasa hivi dunia ipo kidigitali zaidi.
Soma mwenyewe, tambua mwenyewe. Unapoenda kwenye nyumba ya ibada, isiwe umemfuata mtumishi fulani, iwe umeenda kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kushukuru na kumuomba, si ndio? Yaani kushukuru, kumuomba na kuomba toba pia. Kwa hiyo isiwe unaenda, maana wengi, changamoto mimi nayoiona, wengi hawafati Mwenyezi Mungu, wanamfuata mtumishi fulani, mtumishi fulani.
Wanawafuata watumishi, Mungu wa fulani.
Kwa hiyo akisema mtumishi fulani, wanafanya. Kwa hiyo wengi hawana imani kwamba imani yao ipo kwa Mwenyezi Mungu, ipo kwa mtumishi fulani.
Yaani inakuwa kama wanakumbusha.
Ndio changamoto iko hapo. Kwa hiyo watu waache kumfuata fulani
Watu wanataka kurahisisha, yani wasaidiwe, wabebewe vitu,
mambo
Bebee mizigo.
wasaidiwe.
ni sasa tumeenda kwa mganga, unamwambia mganga utanisaidiaje?
Wameamini.
Kwa hiyo na hawa wanaenda kwa sababu ya mtumishi fulani, badala ya kwenda kwamba nikienda kwenye nyumba ya ibada fulani.
Kwa hiyo watu wengi hawaamini kwamba wanaweza kuwasiliana na Mungu akawasaidia
Bila wengi wanaamini kwa mtu, sio kwa kupitia mtu.
kupitia mtu.
Maana yake, na mimi mara nyingi nasemaga dua nzuri ni ile ambayo inatoka kwako moja kwa moja. Wewe Ashumu leo Miss Minza, wewe una tatizo lako mpaka unifikishe kwangu. Yaani mimi nianze kukuombea kwa Mungu kwa niaba. Hivi mimi ni matatizo mangapi ambayo ninayo? Uone kama nitaanza na ya kwangu. Na kwako naweza kalifikisha kinafiki au lisipokelewe, kwa sababu bora dua nzuri ile ambayo unaitoa wewe mwenyewe. Kwa hiyo watu waache kuamini watu, waamini misingi ya imani yao, kwamba msingi wa imani ni hivi. Huyu mtumishi ni mzuri sawa, hatukatai, lakini mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo unabidi ufuate pale uende, lakini uwe na imani na Mwenyezi Mungu na imani yako.
Lakini hapo Mwafrika, huoni kama watumishi wenyewe ndio wanaowafanya washirika wao wawaamini wao kuliko kumwamini Mungu? Kwa sababu tunaamini watumishi natakiwa wawe waelekezaji wa kuwasaidia hawa ambao tungesema ni malayman kama ndo kwenye sheria.
Sasa Uncle J, wewe umeamua kuniamini mimi, mimi nitakataa usiniamini.
Sasa kwa nini wasiwafundishe?
Kwa sababu ninachokwambia nakitekeleza na
Hasa kwa nini wawafanye kuwa tegemezi, wasiwafundishe kujitegemea?
Sasa si ndio hiyo watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
uwe tegemezi vipi?
Kwa tunarudi pale pale kwenye biashara.
Na mimi ndio nimetumia lugha kwamba kuna baadhi ya watumishi, unajua serikali yetu au dunia ya sasa kwamba kwanza wanasema mambo ya imani huwa
Haingilii.
Hayaingilii.
hayaingilii. Kwa hiyo tayari hapo tayari kuna kitu kwamba mambo ya imani. Kwa hiyo kuna kina sisi wengi tunatumia huo mwanya kufanya mambo yetu. Leo hii mimi siongelee vibaya. Mtu nimesoma zangu mimi chuo, nimemaliza degree yangu, nimeona mtaani hapaeleweki na neno nalijua kulishika. Naenda kufungua kanisa langu.
Na watu wanakufuata.
Naenda kufungua, natafuta namna gani nipige ni trend vipi. Nikinyoka naruka na nyie. Sasa mimi siku nikikwambia ulete hela utaachaje?
Unawaingiza kwenye mfumo.
Lazima uingie kwenye mfumo.
Wanajaa.
Unaingiza kwenye mfumo.
Ni kwa nini?
Asante Mwafrika, maana yake pointi yako ni watu watafute maarifa. Ili
Waache kuamini watu, waamini Mwenyezi Mungu.
Misimeza namalizaje? Nini kifanyike ili kupunguza au kumaliza tatizo hili kwenye jamii?
Mi naanza na hao watumishi wachungaji, na namaanisha hao manabii, maprofeti nini sijui nini,
Ana majina mengi sana.
waangalie utu. Unajua bwana, mimi kila siku wanasema utu.
Wasipige sana.
Unakuta yani anampiga mtu maskini ameenda hadi kukopa kukausha damu kule, anaenda kutoa nanilii kwa
Siku hizi unaambiwa akienda huko ni kama anaingia kwa daktari, kumuona kiasi fulani, kuombewa.
sasa unashangaa, yani kinachonichosha zaidi, wanaanza kuombea, wanaanza mwenye 500,000 unasogea pale unapigiwa, unaenda mwenye 2,000 wa mwisho mwisho.
Kwa maombi yana vipimo sasa. Unakuwa wa mwisho.
Sasa nashindwa kuelewa kwamba Mungu da, kwa kweli mimi tusimame, nitasimama kwenye imani. Tusimame kwenye imani zetu, tuamini. Mimi tuamini kwanza Mungu, siamini kwamba fulani, unaamini kwamba nabii fulani mambo hayaendi, au ndo wana
Bila fulani mambo hayaendi. Tangu nimeanza kunani kwa fulani.
baadaye wakija kujua kumbe kuna njia hizi kwa fulani, kwa prophet fulani kuna njia hizi, ndo wanaanza kujuta, jamani, kumbe ningebaki tu. Mi naamini ukikaa mwenyewe ukaiamini imani yako, ukapiga magoti, ukamwomba, ujue Mungu ndo yeye. Ndio maana hata kama mtu mwingine anakuambia eti kwamba eti Mungu mwenyewe amesema eti ujisaidie nami nitakusaidia, hajamaanisha sasa wewe uanze kupita njia za panya. Anamaanisha wewe unapomuomba na ukaamini. Yaani shida inakuja kwenye kuamini tu. Lakini pia tuwaombe wachungaji waangalie Maisha ya waumini wao. Ingawa tumeshatolea mfano kwamba unakuta mchungaji kwanza hawajui waumini wake kwa sura, ila idadi anajua kwamba nina waumini 200.
Idadi ya makadirio anaweza
Makadirio anakadiria, kesho naweza nikawa nao 500 hivyo anakadiria, na anajua kwamba hapa nikitoa, wakitoa sadaka naingiza kiasi fulani.
na anaongeza mikakati ya kuongeza watu.
Kwa hiyo wanapokuwa na hiyo mikakati waangalie na maisha ya waumini kwamba huyu nampiga sasa hivi 500,000, je, maisha yake huko nyuma vipi? Hawa waumini hao wachungaji tu wametoka, wanaenda kukopa kausha damu huko, wanaanza kudaiwa. Nafikia kipindi ananyang'anywa hadi nyumba, kisa yeye alikopa akiamini nikienda kwa mchungaji fulani nikipeleka hizi sadaka nitajaliwa hiki, kumbe ndo anapotea zaidi.
Maisha yanaharibika. Sasa hizo ndo baraka.
Kwa hiyo tusimame kwenye ukweli zaidi na tusimame hata sisi pia kwenye imani zetu kuamini. Usiamini kitu fulani, amini kwamba Mungu ndo kila kitu. Ndo maana mpaka sasa hivi bado anakupa uhai, kwamba usimwamini binadamu kwamba fulani ndo ataniponya. Hapana, amini kwamba Mungu atanisaidia nikitumia Bible kusoma, kutoa michango ya kawaida. Usitoe michango, kuna michango ya kukandamizwa. Unajiuliza kwamba eti ukitoa hiki ndo utapata zaidi, au ukiombewa. Ingawa tunaamini sana kwenye kutoa, ukitoa kwa Mungu kweli kiukweli, jamani, unazidishiwa kweli. Lakini ukitoa kwa hivyo kwa manunguniko, vitu haviendi. Alafu ogopa sana sadaka ya mtu anaitoa anainungunikia, afu unaiamini kwamba mimi hapa na anaiombea.
Anaanza kulalamika moyoni,
Unajua unapotaka ubarikiwe, ombea kitu chako unapoenda kukitoa. Hata yule anayekichukua pia na yeye kitampa madhara baadaye. Kwa hiyo imani zetu tusimame nazo kwa kuamini kwamba Mungu ndo kila kitu na sio kwa kuamini fulani ndo kila kitu.
ni kama ameiba tu.
Hiyo itatuletea madhara makubwa sana.
Tunamaliza kipindi chetu. Nisingependa kuongea mengi kwa sababu mengi tumeshayazungumza na tumetimiza kipindi chetu hivyo. Ulikuwa na mimi Uncle G, Misimiza katikati na mwisho kule Mwafrika. Lakini niseme tu kwa sisi tunaoiamini Biblia, Biblia inatuambia kwamba dini ya kweli ni ile ambayo inawasaidia wenye uhitaji. Wenye uhitaji ni wengi sana. Kuna yatima, kuna wajane, kuna maskini, kuna walemavu, kuna wagonjwa na wengine kama hawa ambao wanahitaji msaada mkubwa sana. Lakini tunapoelekea dini za sasa zinazoendelea kuibuka ni dini ambazo badala ya kumsaidia mwenye uhitaji zinamnyonya mwenye uhitaji, hata kile kidogo alichonacho wanamkaba kwa nguvu, wanamnyang'anya, wanachukua, wanaondoka nacho. Yaani ni mnyonge, wanamnyonga, afu haki yake wanachukua. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mtu uweze kujitambua, uweze kujielewa, uweze kuelewa maandiko na ujue dini inataka nini, ili usiingie kwa matapeli, kwa sababu matapeli siku hizi ni wengi, na mwisho wa siku ndoa za watu na maisha ya watu yameharibika kwa sababu ya kuamini watu ambao sio sahihi. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi vingine vinavyoendelea kutokea hapa.